Halo baba. Sio kwema, kuna mtu nimemwagia maji hapa bahati mbaya. Alikuwa anapita nikamwagia maji bahati mbaya.
Hold up.
Ataje namba umtumie milioni 7 ya pole? Ah, sawa, ngoja nimwambie.
Braza, una bahati. Yaani wengine hizo milioni 7 kuzipata mpaka tubeti na Leon beti.
Naomba unitajie namba yako babangu akutumie milioni 7 ya pole.
07 44 89.
07 44
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
God have mercy upon us.
Kaka samahani, hujasikia zana?
Azana saa 8 kiongozi.
Bado saa 8.
Kumekucha.
Sasa mbona unanipiga?
Nilijua tu leo nina gundu usiku nzima da. Yaani mwanangu nafaa na mshikaji wangu Mbaruku vile vile mwanangu. Da. Sasa sikia, sikia, isiwe kesi, sikia. Sisi wa Tanzania lazima tuishi kwa amani yani. Mimi najua ndugu yangu umefunga, umezuia hasira sana, ungeweza kunipiga lakini umeizuia. Naomba ushike hii hapa. Shika, kuna milioni 2 humu. Nisamee sana. Naumia.
Lakini sasa hata kama ndo
Hapana, milioni 2 haikutoshi. Sikia, na kiwanja Kigamboni 20 kwa 20, nahisi kitakufaa kwa sababu unaona kabisa family rai, yani imekuzingua damu yangu.
okay.
Ah! Au sikia, si umefunga? Mfungo ukiisha kabla Eid el-Fitr ile, tunaenda nani LCY Kiki pale duka jipya Morocco Square pale. Unaenda unachukua pamba vizuri na kuchukua na mimi mwenyewe na nani na kuwekea vitu maokoto.
Basi mimi
Ah, sikiliza ndugu yangu, naomba usiongee. Sisi wa Tanzania lazima tupendane, tuonyeshe ushirikiano. Nilichokufanya nimekosea kabisa. Alafu sina chochote hapa, hii haitoshi. Ah, yangu. Sikia, nahisi laki na kitu. Nisamehe sana.
bwana niseme
Ah, sikiliza, usiongee ndugu yangu. Yaani au sikia, si umeoa?
bado.
Haujaoa? Safi. Na dadangu mmoja chombo, msafi, ana tabia nzuri, decent, hajaolewa, kamemaliza chuo juzi, safi kabisa, kana kufaa. Halafu kwenye zawadi sasa tunarudi kule kule LC Waikiki. Maana nguo za kike, za kiume, za watoto. Na mwanzo si walikuwa na duka Mlimani City na Vijana Mall, sasa hivi wamefungua tena wapi? Morocco Square pale LC Waikiki. Safi kabisa.
Bwana mimi niseme nashukuru sana, na huo ndo ubinadamu.
Ndio.
Mama! Oh, hujasikia sana?
Azana gani? Ndio kwanza saa 7:30 hii.
Kumekucha, kumekucha.
Muda bado.
Unasikia njala moto. Yaani ilibidi sisi Yanga tupewe magoli 3 na pointi 3.
Mimi ninachojua Simba wako kisheria na ndio maana mechi haijachezwa.
Afu nyie kitambo nilikuwa nahisi maana mlikuwa mnaogopa tarehe 8 siku zote Yanga huwaga anashinda. Mmetafuta visingizio jana usiku.
Ishu sio tarehe, ishu sio uwanja, ishu ni taratibu na sheria. Yaani watu unakatazaje watu kufanya mazoezi? Hata ungekuwa ni wewe.
Tunawanyima haki mashabiki wametoka Mwanza huko wapi wanakuja kuangalia mechi.
Wamenyimwa haki wachezaji au mashabiki ni kina nani?
Alafu usikute naongea na mtu ajue hata mpira.
Kwani sasa huko unafika mbali. Wewe unajuaje mimi sijui mpira?
Na hujui.
Sijui mpira kivipi?
Sikia, tufanye challenge moja ili nijue kweli unafuatilia mpira huu upo upo unachekesha.
Kiswahili.
Hamna, sasa hivi situmii Kiingereza. Challenge rahisi sana. Wewe unanitajia mimi herufi afu namtaja mchezaji yoyote duniani kwa hiyo herufi.
Umeisha.
Na mimi nakutajia hivyo.
Naanza. Q.
Quaresma Ricardo huyo huko Ureno huko. Haya.
Sio K hiyo.
Haya hamna, ni Q.
Twende.
Y.
Yaya Tule. Hata kama kastaafu nampata huyo.
Ehe.
Haya. V.
Venance Valencia, Valencia.
Wewe. Jina ni moja.
Sawa sawa sawa.
Hiyo umepoteza.
Hiyo nimepoteza sawa.
Twende jina.
K.
Kevin De Bruyne.
Upo vizuri zaidi, nitajie.
Twende. S.
Some
Basi ushakosa. Hatuwezi kuwa na muda wa kusubiri hapa. Mbili. Tutajua tu nani ajui mpira.
mbili. Sawa. X.
Xavi Alonso.
Sawa, hiyo rahisi. Alonso ni Xabi. Xavi ni Hernandez.
Sawa.
Kusahisha nipo vizuri kutaja vya kwangu sasa.
Xabi Alonso. Xavi Hernandez.
Xabi Alonso, Xavi Hernandez.
Sawa sawa. Xavi.
Mbona mimi aviji eh?
Twende B.
B. Si nani?
Basi hatuna muda huo.
Sawa, sawa, nakubali.
Moja, twende.
Sawa, J.
Ye.
Basi ushakosa. Ushakosa, nipe na wewe.
Haya. D.
De Bruyne.
Utaje jina la katikati.
Yaani issue ni kwamba nyuma yake wameandika De Bruyne.
Twende.
O.
Owen, huyu atakuwa Michael.
Sawa.
Haya, twende. Z.
Zinedine Zidane, rahisi sana.
Twende.
Haya. R.
R. Rodriguez. Alama wewe.
Nani sasa Rodriguez gani?
Rodriguez yoyote wako kibao. Cha muhimu ni mchezaji.
Taja mmoja. Taja mmoja ili nijue ni yupi.
Hatuwezi. Sisi nimeshakwambia Rodriguez.
Yupi?
Kwani tumesema majina mawili moja jamani?
Sasa wapo wengi. Taja yupi?
Rodriguez yule mweupe.
Wengi ni weupe. Huko Spanish speaking people.
Wewe twende bana, hiyo ni Rodriguez. Hamna mchezaji anaitwa Rodriguez.
Wapo James Rodriguez, sijui Dani Rodriguez.
Tunaishia hapo sasa. Ndio sasa ujitaji. Wewe twende.
Sawa, Zamu yako sasa ni?
Zamu yangu. P.
Pogba.
Twende.
L.
Lewandowski.
Sawa. Tunaendelea. Yes, wakati tunafuatilia huu mtanange mzito na mkali, tambua kwamba maduka pekee yanauza viatu quality bora kabisa kutoka nje huko kwenye nini hapo?
Kuna mtu kaelemewa. Wewe mimi nataka urudi kwenye challenge.
Subiri kwanza, ni Flow peke yake. Flow ndo maduka ambayo yanauza viatu vya kiume, vya kike, vya watu wazima, vya watoto kwa bei rahisi kabisa, lakini kwa quality ya hali ya juu.
Issue ya Flow inafahamika kwa maduka yako Mlimani City, Mwenge pale, na ukitaka viatu ni Flow, hamna option.
Flow.
Turudi kwenye challenge.
Challenge. Kwa hiyo ndugu zetu wa Flow ndo wanaodhamini mtanange wetu huu. Hivi nilisha ngapi ngapi?
5-1.
Amna, nilishinda shinda na mimi kidogo.
5-1.
5-1.
Wewe moja.
Kweli? Sawa, haina shida.
Sana.
Chapa.
Hey.
Ambrosini, huyo mfahamu Italiano wa kitambo sana.
Huyo simjui, sijui kama umekosea au umepatia.
Sijakosea. H.
Hernandez.
Hernandez nani?
Xavi.
Sawa.
E.
Essien. Haya. T.
Teo.
Teo nani?
Ila Teo.